Mimi naitwa JebraKambole, ni miongoni mwa mawakili wanaomtetea Erick Kabendera kwenye shauri lake namba 75 ya mwaka 2019, na shauri leo lilikuwa linakuja kwa ajili ya kutajwa na limetajwa mbele ya Mheshimiwa Hakimu Mtega, na Hakimu Mtega ndio hakimu ambaye amepangiwa rasmi sasa kusikiza shauri hili kutoka kwa hakimu awali Mheshimiwa Luzile ambaye aliteuliwa kuwa jaji siku chache zilizopita. Na kimsingi baada ya kufika leo, upande wa mashtaka wameeleza kwamba upelelezi bado hujakamilika wa shauri hili, na pia mazungumzo baina ya mshtakiwa na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali bado hayajakamilika kama tulivyotaarifu mahakama hapo awali, na kimsingi bado tunaendelea kufuatilia na kujua tutafikia wapi kwenye hayo mazungumzo, na tumeitaarifu mahakama pale ambapo tutakubaliana, tutakuja kuitaarifu mahakama kwamba hichi ndio ambacho tumekubaliana, lakini mpaka sasa bado mazungumzo yanaendelea na shauri hili limeahirishwa mpaka tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2019 ambapo litakuja kwa ajili ya kutajwa mbele ya hakimu mpya ambaye ni Hakimu Mtega. No, mazungumzo haya ni juu ya sheria mpya ambayo ilipitishwa plea bargain, ambayo inamruhusu mshtakiwa yoyote yule ambaye anataka nafuu zaidi kwenye adhabu kuweza kuzungumza na mwendesha mashtaka mkuu wa serikali, na wakikubaliana kwamba kiasi gani malipo au nini, makubaliano yote yatakayofikiwa ili aweze kuachiwa. Kwa hiyo hayo ni mazungumzo ambayo ni kwa mujibu wa sheria ambayo ilifanywa mabadiliko mwaka huu.